Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Karibu mtazamaji wa Nyanza Flash, tupo katika maonesho Nane Nane hapa jijini Mwanza. Leo tumetembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii hapa jijini Mwanza katika viwanja hivi vya Nane Nane Nyamhongolo. Jina langu ni Abu Mtiala na kama nilivyokuambia hii ni Nyanza Flash. Nipo hapa na mheshimiwa atajitambulisha anaitwa nani na yeye ana wasfa gani katika wizara hii ya Maliasili. Karibu mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Mhifadhi Mwandamizi Ombeni Hingi na natoka katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Hifadhi za Taifa Burigi Chato. Nawakaribisha sana katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ambapo tupo na taasisi nyingi za Wizara ya Maliasili na Utalii. Tupo sisi TANAPA, lakini wapo Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, wapo pia wenzetu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, lakini pia zipo vyuo viwili vya mafunzo ya utalii, kipo chuo cha utalii Tanzania, lakini vile vile kipo chuo cha usimamizi wa wanyamapori Pasiansi hapa Mwanza. Kwa hiyo wote tunashirikiana kwa pamoja kuwaelimisha wananchi na kuwaelimisha zaidi kuhusiana na fursa zilizopo za utalii, lakini kuhusu kutembelea vivutio vyetu pia.
Sawa, tunaona katika banda la Maliasili na Utalii watu wanakuwa ni wengi hasa. Ni nini siri ya watu kujaa wengi hivi katika banda hili?
Katika banda la Maliasili na Utalii unaweza ukaona vivutio vilivyopo. Kuna wanyama muhimu zaidi kama kwa simba hapo unaona, lakini kuna fisi hapo, lakini kuna antelope pale unamuona, lakini unaona na wanyama wengine mbalimbali. Lakini pia ziko ofa mbalimbali ambazo tumezitoa kuhusu kutembelea hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane. Kwa watu wazima wanalipa shilingi 10,000 ikihusisha nauli na viingilio vya hifadhini, lakini watoto wanalipa shilingi 7,000 pia ikihusisha nauli pamoja na viingilio vya hifadhini. Ofa ambayo haijawahi kutokea wakati mwingine wowote ule, na watu wako hapa wanajifunza wanyama waliopo, lakini vile vile wanajiandikisha kwa ajili ya kutembelea hifadhi.
Hii ofa inapatikana hapa sasa hivi katika mabanda haya.
Yani ofa hii iko hapa katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii kama mnavyoona, na tunashughulika kuanzia sasa hivi na kesho, lakini mwisho kabisa ni siku ya kilele tarehe 8 mwezi wa 8 kesho kutwa. Kwa hiyo maana yake wananchi watumie fursa hii kwa kutumia hii ofa, kwa sababu nje ya hapo kutakuwa tunaendelea na utaratibu wa kawaida ambao sio wa ofa, kwa hiyo watalipia gharama za kawaida, lakini pamoja na hayo bado tunawakaribisha tu.
Na mwitikio upoje kwa wananchi katika hizo ofa ambazo mnazotoa za wananchi kwenda kutembelea hifadhi za taifa?
Yes, kwa ofa hii kwa wananchi kinachohitaji ni taarifa tu, lakini nitumie fursa hii kutumia chombo hiki cha habari kuwajulisha wanamwanza wote na kanda ya Ziwa na wananchi wengine wote walioko maeneo ya jirani kwamba ofa hizi zipo katika hifadhi zote, lakini nitumie muda huu kuwaambia kuhusu kutembelea hawa wanaopata fursa ya kuja kwenye banda hili watumie, kwa sababu ni ofa muhimu, ni fursa muhimu ambayo wakati mwingine haiwezi kutokea. Watu wamekuwa wakilalamika pengine gharama za kwenda huko, namna ya kusafiri, lakini kwa ofa hii maana yake inahusisha usafiri pamoja na gharama za viingilio vya hifadhini ambayo ni kwa shilingi 10,000 tu na shilingi 7,000. Hatua ambayo ni nzuri, lakini serikali inalenga kuhamasisha wananchi kutembelea vivutio vyao na kuwa na utamaduni wa kutembelea maeneo ya vivutio vya utalii.
Mimi niendelee kukazia hapo, ni ofa shilingi 10,000 kwa mtu mzima na 7,000 kwa mtoto mdogo.
Okay, ninaitwa Neema Sabulaki, natoka Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori, na maonesho ya mwaka huu kwa kweli yamekuwa na tija kwa sababu watembeleaji wengi wametembelea katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ambacho ndipo chuo kilipo. Kwa hiyo tumeweza kutoa elimu kwa jamii iliyokuwa imetutembelea ili kuwaelimisha kwamba kama Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori tuna nini.
Sawa kabisa. Sasa unaambia nini labda wanafunzi au na sasa hivi huu ndio msimu wa wanafunzi kuanza kuapply vyuo, unawaambiaje wanafunzi?
Kwa kweli tunawakaribisha sana waendelee kuomba, lakini niweze kusema tunamshukuru Mungu kwamba kwa ngazi za awali ambao ni Basic Technician Certificate in Wildlife Management and Law Enforcement pamoja na tour guiding zimejaa, ila kwa wale waliomaliza form 6 tunazidi kuwahamasisha waendelee kuomba kwa sababu nafasi bado zipo. Wale waliomaliza form 6 tunahitaji aliyepata principal pass moja na subsidiary moja, lakini kidato cha 4 awe amesoma biology na amefaulu kwa kiwango cha chini kabisa ni D pamoja na geography, kwa yule anayejiunga na wildlife and law enforcement. Lakini kwa anayejiunga na tour guiding awe ameweza kufaulu somo la jiografia na Kiingereza pamoja na masomo mengine mawili, lakini na kwa form 6 sasa anakuwa na hiyo principal pass moja na subsidiary moja.
Na mwitikio mpaka sasa hivi kuhusiana na wanafunzi ambao labda wana apply masomo hayo ya mambo ya utalii upoje?
Kwa kweli ni wengi mpaka tunaweza kusema tunahofia kwamba tutawafanyaje kwa sababu ni wengi. Ila kwa form 6 kama nilivyosema bado nafasi zipo japokuwa si nyingi, lakini tunawahamasisha kwa sababu hii ni fursa ya kukutana na wananchi na jamii kwa wingi wake. Kwa hiyo tunawahamasisha waendelee kuja, na wameshachukua fomu, wamechukua vipeperushi, kwa hiyo najua zitawafikia watoto huko majumbani, wataweza kujaza na kuzirudisha ndani ya wakati.
Kuna mwanafunzi sangine huenda sasa hivi yupo mwingine nyumbani anatamani kuja kusoma mambo ya utalii, lakini bado labda ana uoga uoga, anahisi labda kuna vitu vitu. Hebu mtoe wasiwasi kuhusiana na hilo.
Ewe mwanafunzi ulioko nyumbani na popote pale ulipo, ni kutoa wasiwasi, unaweza kupata fomu ya kujiunga na Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori kupitia tovuti ya www.pasianswildlife.ac.tz. Ukiingia kwenye tovuti hiyo utakuta fomu iko kule ndani. Pakua fomu yako, ijaze, fuata maelekezo yote. Ukishakamilisha utairudisha chuoni pamoja na shilingi 10,000.
Mimi kwa majina naitwa Mhifadhi Omari Muhando, nimetokea TAWA kituo kidogo cha Mwanza.
Naam. Kumetokea TAWA kituo kidogo cha Mwanza. Ni mzee, hebu unaweza katugea maneno kidogo kuhusiana na Wizara ya Maliasili na Utalii?
Kama afande wa kwanza alivyotangulia kuzungumza vivutio mbalimbali vinavyopatikana kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Mimi kwa upande wangu wa TAWA nimeshiriki maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2020 2024. Tumetangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, kwa kifupi huitwa TAWA. Tumetangaza ufugaji wa wanyamapori kwenye mashamba ama kwenye zoo, lakini pia tumetangaza vitu mbalimbali. Tumewasihi pia wananchi juu ya nyara za serikali, wananchi wameelewa, lakini pia tumetangaza umuhimu wa wazawa kutembelea katika maeneo yaliyohifadhiwa, yani tumehamasisha utalii wa ndani.
Yote hayo mwitikio wa wananchi upoje?
Nafikiri mwitikio wa wananchi kama unavyoona huko nyuma, huwa takriban kwa siku tunapata watu zaidi ya 1000, 2000. Ina maana watu wameitikia mwitikio mkubwa sana kuja kupata elimu yetu hii ambayo tulitoa, ambayo tunaendelea kuitoa katika banda la Maliasili na Utalii hadi ambayo tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Ni kwamba moja ya fursa ambazo zinapatikana kwenye Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA ni ufugaji wa wanyamapori. Ukifuata utaratibu wa ufugaji wa wanyamapori huwa tunatoa vibali kama sisi kama watu wa TAWA unawafuga wanyamapori. Nafikiri hata katika maonyesho haya umeona watu, kuna Kasazuu pale ameleta wanyama hai, simba na kadhalika, lakini pia kuna wawekezaji wametoka Chato na huyu nyoka. Huyu nyoka ni kwamba wanamiliki kihalali na vibali vyote vilipatikana TAWA, na ndio maana hatuna wasiwasi naye sisi watu kama hifadhi.
Na unaambia nini ambao wanafanya kazi hii ambao hawamiliki bila hawana vibali, wanamiliki nyoka bila vibali?
Kwa mujibu wa sheria ya hifadhi sura namba 284 kifungu cha 4 mabano 1 kinasema kwamba wanyamapori ni mali ya umma. Kwa maana hiyo kama ni mali ya umma, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atabaki kuwa mdhamini wa wanyamapori wale kwa niaba ya Watanzania wote bara na visiwani. Kwa maana hiyo haruhusiwi mtu kumiliki nyara ya serikali pasipokuwa na vibali. Labda kingine cha kuongezea, nafikiri katika maonyesho haya mbalimbali nimeona waganga wa tiba za asili wamekuja kuulizia kwamba serikali ina utaratibu gani wa kuanzisha duka la kuuza nyara Tanzania. Sasa hivi mkandarasi yuko site kule kwetu anaendelea kujenga nyumba, duka la kuuza nyara za serikali. Sisi tunachosubiri sasa hivi ni kanuni kutoka serikalini za kuwauzia ile nyara. Hawa waganga wa tiba za asili nimeambiwa wavute subira, suni wanaweza kuuziwa hivyo wakamiliki nyara za serikali kwa kupata vibali kutoka kwetu.
Mwisho kabisa cha kumalizia,
Mimi cha mwisho cha kumalizia na wasihi wananchi mbalimbali waendelee kutembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, watajifunza mambo mengi. Tumehamasisha utalii wa ndani, tumehamasisha kwamba tuna eneo letu kule kama Kijereshi, pole Kijereshi pale tuna utalii wa picha. Tumeambia wananchi waende wakatembelee kwa wingi tena kwa bei nafuu sana.
asante sana.
Nashukuru sana.